Haya, haya, haya. Amedzi sumilani. Sumilani kaheri. Kuna malamadzo. Nagomai. Haya, Kidongo hoye. Kidongo hoye. Mimi hata sina mengi ya kusema jamani. Hebu piga ile maneno mama. Hiyo maneno tulitoka nao mbali sana. Hiyo maneno tulitoka nao mbali sana. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Kidongo. Si kina mama, si hawa wazee. Kidongo hii ilikuwa katika kesi yetu, Kidongo BMU ilikuwa pale ndani katika kesi ya uchaguzi. Na namshukuru Bwana Kokota, Mama Umazi, Kiguba, Ali, hawa wote walisimama kidete. Kama Kokota alivyosema, Kiingereza alikuwa hakijui, lakini alikijua. Alikijua. Na mimi nawashukuru kwa sababu tulisimama na watu wa Kidongo, na naijua Kidongo like the back of my hand, wazungu wanasema. Nimekuja hapa mara nyingi sana na Bwana Chengo, mimi nishatembea paka pale bandarini. Labda wakati huo ulikuwa huko, lakini hawa wazee watakwambia tulitembea kutoka huko kwa miguu mpaka bandarini pale. Kwa hivyo bandari naijua vizuri sana.
Sawa, asante.
Nimesikia malalamiko yote kutoka kwa kina mama, kutoka kwa viongozi wa BMU, na mimi langu ni kuwashukuru kwa sababu mvumilivu hula mbivu, si ndio hivyo? Kivumilia utapata kitu fulani. Na tulianza hii safari na hawa mabwana, na mimi nataka niwasifu hawa viongozi wenu, si viongozi wa tamaa, kwa sababu huko nyuma tulizungumza masuala mengine na wao. Hata kabla haya mambo yenu ya kina mama yaje, tuliongea mambo ya freezer, tuliongea mambo ya mitambo, tukaongea mambo ya nyavu. Lakini baada ya wao kupata maboti kutoka kwa county government ya Mombasa kupitia governor wetu Mheshimiwa Hassan Joho, waliniita hawa viongozi wakanambia, "Mheshimiwa, sisi tumepata kitu kidogo, kwa hivyo tunakuomba kabla tufanyie sisi tena, tuwaomba uangalie kina mama wetu uwapatie masanduku 40." Au ni urongo mzee mkinambia nyinyi kama viongozi? Kumaanisha hawa mabwana wanawatakia mema nyinyi kina mama, kwa sababu ingekuwa ni watu wa tamaa wangejitakia wao kwanza, lakini wakasema tumepata kidogo kutoka pande hii na biashara yetu inategemea hawa kina mama. Sisi tuende kule baharini tukavue, tukileta hapa kina mama nao wachukue waende wakauze mbele. Leo masanduku 40 yamesimama hapa na tumesikia kilio cha kina mama wakisema kuna mafuta, kuna pesa ya kununua samaki. Hayo yote yanatakikana ili hii biashara isonge mbele. Na mimi nimekuja hapa leo kutimiza hii ahadi. Tutatimiza yale Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa sababu agiriamani kwamba akusingai mwongoni kola ganundaenda noni kama rigiza mwenye. Kwa hivyo mimi nitafanya yale nitaweza, na pale kidogo kina mama na nyinyi mjisukume, au namna gani? Nitafanya makubwa, si kidogo, nitafanya makubwa. Palipobakia itakuwa ni padogo sana, na nyinyi basi mjikokote bana, museme hapa wote tumalize hii maneno. Maneno mengine nimesikia ya wazee. Tukimalizana na hii shughuli ya kina mama, nitarudi pande yenu sasa. Tuangalie ile mambo ya nyavu, ile freezer. Tutaenda kidogo kidogo, sitaweza kufanya yote kwa wakati mmoja, lakini tutajaribu yale ambayo tutaweza kuyafanya. Kwa hivyo watu wa Kidongo, hii safari imeanza na haisimamiki tena. Tulikuwa hapa Majaoni hapa hapo, tukapeana title deed watu 3600 jamani. Nani alifanya hii maneno? Ni Mbogo ndo alifanya hii maneno jamani. Hebu pigeni nduru moja bana.
Ela agiriamani kwamba handa mwenga kariza zanoni kadzama. Ni lazima tutoke huko tukatafute wengine ndio tushinde ugavana. Hatuwezi kushinda ugavana na Kidongo peke yake. Ni lazima tutoke tuingie huko. Kama unatoka pande fulani ukaenda kuuza samaki, atakayepita pale mwambie ile sanduku nimepewa na Mbogo, hii pesa ya kununua samaki ni Mbogo. Elo mwambie ili naye akitoka aende akaambie wengine, ndio tuweze kujaza hii kajama yetu. Mdengerekeni huko, habari ifike, Kimbunga ifike, Florida ifike huko. Tusiache kila mahali, kila mahali hii maneno itembee. Sawa sawa. Kwa hivyo kina mama, mimi sitakuwa mwingi wa maneno. Nafikiri mengi yamezungumzwa hapa. Tumeleta masanduku 40, tumeleta mafuta geleni 40. Kila mama moja atabeba sanduku lake na geleni yake ya lita 10 ya mafuta.
Mambo wanalia, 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 wanalia wakisema
Hapa hapa katikati ya hizo miwili, katikati hapa.
wataweza. Pigani jeri jeri.
Hapo Mama Fatma kujiweka hapo between hapa hapa. Karibu. Hapa. Haya kina mama, nafikiri mnayashuhudia wenyewe. Ni geleni 40, masanduku 40 na 40,000 hapa. Mama tuongee. Hesabu. Elfu nyingahi? 40,000. 40,000. Hai.
Haya. Muzazana.
Gelegele.
Ninaringa, ninaringa.
Naringa. Za ahadi. Nimetimiza ahadi. 40,000 ndio hiyo, masanduku, mafuta. Nyinyi wenyewe mnajuana kama viongozi. Nafikiri mimi sina la ziada, langu ni kusema Mwenyezi Mungu atubariki.
Amin.
Mwenyezi Mungu abariki biashara yetu.
Hatukupata. Hebu tumpigie vigelegele mheshimiwa wetu. Yeah! Kwanza nataka nikushukuru sana kwa kufika kwako. Walikuwa wanatuambia mzee Kokota, Chiguba, Ali wanatuambia kwamba utafika, lakini tulikuwako tunasema ni kweli.
Tuko dukuduku.
Ni kweli. Niende mpaka kwa mwenzangu tulisikia ni kweli. Lakini mpaka jana nilimfikia akasema usichelewe. Ali huko.
Yuko nimemwona.
Nimefika saa ngapi asubuhi? Ali akaniambia rudi mpaka saa 9.
Saa 9.
Nikarudi. Ilipofika saa 9 kasorobo mimi niko pale, hata na vile nilikuwa bado sijaamini, nikapita kwa mama wenzangu. Sitaongea mengi mheshimiwa. Barikiwa, Mungu akuajalie, tunakushukuru.
Amina. Amina. Amina.
Kama ulipewa miaka kidogo iongezwe.
Amina.
Iongezwe, na naye kufikiria wewe mabaya.
Amina.
Sitamaliza. Lakini ashasikia huko aliko.
Akaenda kwa Makazombo.
Makazombo kuna kazomba kakasungulwa.
Akavugulwa.
Kakasungulwa masazigo ni mvula. Kurira na kurirwe.
Nakurirwe.
We.
Akimala kufa nave.